I have fervently prayed that the Holy Ghost will be with
Ninaomba kwa dhati kwamba Roho Mtakatifu atakuwa na kila mmoja wetu leo katika huu wasaa wa mbinguni.
Most impressive is
Kile tulichokishuhudia kwa pamoja kimekuwa cha kuvutia sana pale nabii wa 17 wa kipindi hiki cha uongozi wa Mungu ameidhinishwa katika kusanyiko takatifu.
Lord would have me
Nilipotafuta mwongozo wa kujua mada Bwana angetaka nizungumze leo, akili yangu ilielekezwa kwenye mazungumzo ya karibuni ya urais wa kwanza mpya ulioitwa. Katika mjadala huu, mmoja wa washauri alishiriki maneno kwa namna hii: natumaini kiundani kwamba uumini wa kanisa unaweza kutambua ukubwa wa kile kilichotokea kwa kuitwa kwa nabii wetu mpya Russell M. Nelson na umuhimu na utakatifu wa kusanyiko takatifu ambalo litafanyika katika mkutano mkuu.
Further observed,
Alitoa wazo zaidi, imekuwa ni miaka 10 na wengi hasa vijana wa kanisa hawakumbuki au hawajawahi kupitia hili.
this before. This caused me to
Hii ilinisababisha kukumbuka uzoefu niliopata. Nabii wa kwanza niliyemkumbuka ni Rais David O. McKay.
I was 14 years
Nilikuwa na miaka 14 wakati alipofariki.
I remember a sense
Ninakumbuka hisia za kumpoteza ambazo ziliambatana na kifo chake na machozi katika macho ya mama yangu. Ninakumbuka jinsi maneno "tafadhali mbariki Rais David O. McKay" yalivyotoka mdomoni mwangu kiuhalisia katika sala yangu,
my lips so naturally I would find myself using
kwamba kama nisingekuwa makini hata kufuatia kifo chake, nisingejiwa na maneno hayo.
for the prophet
Sikuwa na uhakika kama akili na moyo wangu vingebadilika kuwa na hisia na msimamo ule ule kwa manabii wanaomfuatia.
Joseph Fielding Smith,
Lakini karibu sawa na wazazi wanaowapenda kila mmoja wa watoto wao, nilipata upendo wa muunganiko na ushuhuda wa Rais Joseph Fielding Smith aliyemfuatia Rais McKay na kila nabii baada ya hapo, Howard B. Haley, Spencer W. Kimball, Ezra Taft Benson na Howard W. Hunter, Gordon B. Hinckley, Thomas S. Monson na leo Rais Russell M. Nelson. Kwa moyo wote nilimuadhinisha kila nabii kwa mkono ulioinuliwa na moyo ulioinuliwa. Baada ya kifo cha kila mmoja wa manabii wetu wapendwa, na kawaida tu hali ya huzuni na kupotea, lakini huzuni yetu hupunguzwa kwa furaha na tumaini linalokuja tunapopata moja ya baraka kuu ya urejesho kwa kuitwa na kuidhinishwa kwa nabii anayeishi duniani.
The passing of our prophet and the dissolution of the first presidency.
Nitaelezea katika vipengele vinne. Kwanza, kifo cha nabii wetu na uteuzi wa urais wa kwanza. Pili, kipindi cha muda wa kusubiri, kuundwa upya kwa urais wa kwanza mpya. Tatu, kuitwa kwa nabii mpya, na nne, kuidhinishwa kwa nabii mpya na urais wa kwanza katika kusanyiko takatifu.
On January 2nd, 2008,
Mnamo Januari 2, 2018, nabii wetu mpendwa Thomas S. Monson alikwenda upande mwingine wa pazia. Daima atakuwa na nafasi katika mioyo yetu. Rais Henry B. Eyring alitoa mawazo baada ya kifo cha Rais Monson ambayo yanaelezea dhahiri hisia zetu. Sifa bainifu ya maisha yake kama ya Mwokozi itakuwa kujali kwake katika kuwafikia maskini, wagonjwa, hata watu wote ulimwenguni kote.
President Spencer W.
Rais Spencer W. Kimball alielezea, pale nyota moja inapozama nyuma ya upeo wa macho, nyingine huja kwenye picha na kifo huzaa uhai.
As one star
Kazi ya Bwana haina mwisho. Hata wakati kiongozi mkuu anapokufa, hakuna hata mara moja kanisa linakosa uongozi. Tunashukuru kwa majaliwa karimu aliyeupa ufalme wake mwendelezo na kudumu. Kama ambavyo imekwisha tokea kabla katika kipindi hiki cha mwongozo wa Mungu, watu kwa unyenyekevu hufunika kaburi, hufuta machozi yao na hugeuza nyuso zao kwa yajayo.
The period of time between the death
Kipindi cha muda kati ya kifo cha nabii na kuundwa upya kwa urais wa kwanza kinajulikana kama kipindi cha kitume.
Interregnum. During this period,
Katika kipindi hiki, akidi ya mitume 12 chini ya uongozi urais wa akidi kwa pamoja hushikilia funguo za kusimamia uongozi wa kanisa.
President Joseph F. Smith
Rais Joseph F. Smith alifundisha, kumekuwa daima na kiongozi ndani ya kanisa, na kama urais wa kanisa umeondolewa kwa kifo au sababu nyingine, basi kiongozi wa kanisa anayefuata ni mitume 12 mpaka urais utakapoundwa tena.
Recent
Kipindi cha kitume cha hivi karibuni kilianza wakati Rais Monson alipofariki mnamo Januari 2 na kukoma siku 12 baadaye mnamo Jumapili, Januari 14, 2018. Katika asubuhi ile ya Sabato, akidi ya 12 ilikutana katika chumba cha juu cha hekalu la Salt Lake katika roho ya mfungo na sala chini ya maelekezo ya usimamizi wa Rais Russell M. Nelson, mtume mkubwa na rais wa akidi ya 12. Katika mkutano huu mtakatifu na wa kukumbukwa, wakifuata kigezo kilichoasisiwa vyema katika muungano na kwa umoja, akina kaka walikaa kulingana na vyeo katika nusu duara la viti 13 na kunyoosha mikono, kwanza kuidhinisha kuundwa kwa urais wa kwanza na kisha kumwidhinisha Rais Russell Marion Nelson kama rais wa kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho. Uidhinisho huu ulifuatiwa na akidi ya 12 kukusanyika katika duara na kuweka mikono juu ya kichwa cha Rais Nelson, kumtawaza na kumsimika mtume mkuu anayemfuata akikaimu kama msemaji. Rais Nelson kisha akawataja washauri wake, Rais Dallin Harris Oaks, Rais Henry Bennion Eyring na Rais Oaks kama rais wa akidi ya mitume 12 na Rais Melvin Russell Ballard kama rais mkaimu wa akidi ya mitume 12. Kufuatia kura kama hizo za kuidhinisha, kila mmoja wa akina kaka hawa alisimikwa kwenye ofisi zao husika na Rais Nelson. Huu ulikuwa ni uzoefu mtakatifu wa kina wenye hisia za ndani za Roho. Ninatoa kwenu ushahidi hakika kwamba mapenzi ya Bwana ambayo kwayo tuliomba kwa dhati yalionekana kwa nguvu katika shughuli na matukio ya siku hiyo. Kwa utawazo wa Rais Nelson na kuundwa upya kwa urais wa kwanza, kipindi cha kitume kilikoma na urais wa kwanza mpya ulioteuliwa kwa ajabu ulianza kufanya kazi bila hata sekunde moja ya kuingiliwa katika kuongoza ufalme wa Bwana duniani.
Governing the Lord's kingdom on the earth. This morning, this process
Asubuhi hii mchakato mtakatifu umefikia kilele kwa mujibu wa agizo la kimaandiko lililoelezwa katika mafundisho na maagano, kwani mambo yote lazima yafanyike katika taratibu na kwa ridhaa ya wengi katika kanisa na kwa sala ya imani na makuhani wakuu viongozi watatu na kuungwa mkono kwa kuaminiwa imani na sala ya kanisa hufanya akidi ya urais wa kwanza.
for all things must
Mzee David B. Haight alielezea tukio lililopita la kile tunachoshiriki leo. Sisi tuna mashahidi na washiriki katika wasaa mtakatifu zaidi, kusanyiko takatifu kufanyia kazi mambo ya mbinguni. Kama nyakati za kale, kumekuwa na kufunga na sala nyingi zikitolewa na watakatifu ulimwenguni kote kwamba waweze kupokea hisia za ndani za Roho wa Bwana, ambacho ni dhahiri katika wasaa huu asubuhi ya leo. Kusanyiko takatifu kama jina linavyodokeza humaanisha wasaa mtakatifu mtulivu na unyenyekevu, wakati watakatifu hukusanyika chini ya maelekezo ya urais wa kwanza.
We can rejoice, even
Kina dada na kina kaka, tunaweza kufurahi hata kusema hosana kwamba msemaji wa Bwana, nabii wa Mungu, yuko hapa na kwamba Bwana amependezwa kwamba kazi yake inafanyika katika namna ambayo ameieleza kitakatifu.
This divinely ordained process
Mchakato huu mtakatifu wa utawazo huongoza kwenye nabii mtakatifu mwingine anayeitwa.
inhabitants to grace
Kama vile Rais Monson alivyokuwa mmoja wa wakazi muhimu kuneemesha dunia hii, ndivyo alivyo Rais Nelson. Amekuwa akitayarishwa kwa kina na kufunzwa mahususi na Bwana kuongoza katika wakati huu. Ni baraka kuu kwa sasa kuwa na mpendo wa Rais Russell M. Nelson kama nabii mwenye upendo na kujitolea, rais wa 17 wa kanisa katika kipindi hiki cha mwisho cha uongozi wa Mungu. Rais Nelson kweli ni mtu wa kusifika. Nilipata fursa ya kutumikia naye katika akidi ya 12 kama rais wangu wa akidi kwa miaka zaidi ya miwili. Nimesafiri pamoja naye na kushangazwa na nguvu zake. Mtu lazima atembee kwa haraka ili kwenda naye sambamba.
He has visited
Kwa ujumla, ametembelea nchi 133 katika muda wa maisha yake.
outreaches to all
Mfikio wake ni kwa wote, wakubwa kwa wadogo. Anaonekana kumjua kila mtu na hasa amejaliwa kukumbuka majina.
All who know him
Wote wanaomjua huhisi kwamba wao ni kipenzi chake, na ndivyo alivyo kwa kila mmoja wetu, kwa sababu ya upendo wake wa kweli na kumjali kila mtu. Ushirika wangu wa awali na Rais Nelson umekuwa ni katika majukumu ya kanisa. Bado pia nimepata kujua maisha ya taaluma kwamba Rais Nelson aliongoza kabla ya kuita kama kiongozi mkuu. Kama wengi wenu mnavyofahamu, Rais Nelson alikuwa daktari mpasuaji wa moyo mashuhuri ulimwenguni, na mapema katika kazi yake ya tiba, mwendelezaji mwanzilishi wa mashine ya moyo na mapafu. Yeye pia alikuwa katika timu ya utafiti ambayo iligundua mkono upasuaji wa kwanza wa moyo wa binadamu mnamo 1951 kwa kutumia mbinu ya kando ya upasuaji. Rais Nelson alifanya upasuaji wa moyo kwa Rais Spencer W. Kimball muda mfupi kabla ya Rais Kimball kuwa nabii. Cha kupendeza, wakati wito wa Rais Nelson kwenye akidi ya 12 miaka 34 iliyopita ulisitisha taaluma ya kazi ya tiba ya kuimarisha na kurekebisha mioyo, ulianzisha huduma kama mtume akijitolea kuimarisha na kurekebisha mioyo ya makumi elfu yasiyohesabika ulimwenguni kote, kila mmoja akiwa ameinuliwa na kuponywa kwa maneno yake na matendo ya hekima, huduma na upendo. Ninapopiga taswira ya moyo kama wa Kristo katika matendo ya kila siku, ninamwona Rais Nelson. Sijawahi kukutana na yeyote anayeonyesha kwa mfano sifa hii katika kiwango kikubwa kuliko yeye. Imekuwa ni malezi yasiyo kifani kwa mimi kuwa katika nafasi ya kuangalia moja kwa moja madhihirisho ya moyo kama wa Kristo wa Rais Nelson. Ndani ya majuma kadhaa ya wito wangu kwenye 12 mnamo Oktoba 2015, nilipata nafasi ya kuona kwa karibu kidogo maisha ya nyuma ya taaluma ya Rais Nelson. Nilialikwa kuhudhuria tukio ambapo alipokea tuzo ya upasuaji wa moyo. Nilipoingia ukumbini, nilishangazwa kuona idadi kubwa ya wenye taaluma pale wakitoa heshima na kutambua kazi ambayo Rais Nelson alifanya miaka mingi kabla kama daktari wa madawa na mpasuaji. Jioni hiyo, wanataaluma wengi walisimama na kuelezea heshima yao na matamanio kwa mchango wa kuonekana wa Rais Nelson katika utaalamu wake wa tiba. Kama ilivyokuwa ya kuvutia kwa kila mwasilishaji katika kuelezea mafanikio mbalimbali ya Rais Nelson, nilistaajabishwa zaidi na maongezi niliyofanya na mtu aliyekaa karibu yangu. Hakujua mimi ni nani, lakini alimjua Rais Nelson kama Daktari Nelson, kama mkurugenzi wa programu ya upasuaji wa kifua katika shule ya tiba mnamo mwaka 1955. Mtu huyu alikuwa mwanafunzi wa zamani wa Rais Nelson. Alishiriki kumbukumbu nyingi. Cha kuvutia zaidi ilikuwa ni maelezo yake ya aina ya ufundishaji wa Rais Nelson, ambao alisema ulileta kipimo kikubwa cha ubaya. Alielezea kwamba mengi ya mafunzo ya upasuaji wa moyo kwa wanafunzi yalitekelezwa katika chumba cha upasuaji. Hapo wanafunzi waliangalia na kufanya upasuaji chini ya uangalizi uelekevu kama darasa la maabara. Alishiriki kwamba mazingira ya chumba cha upasuaji chini ya baadhi ya wapasuaji uelekezi yalikuwa ya vurugu, ushindani, yaliyojaa shinikizo na hata ubinafsi. Mtu huyu aliyaeleza kama mazingira magumu, wakati mwingine hata ya kudhalilisha. Matokeo yake, wanafunzi wa upasuaji hata walihisi kazi zao zilikuwa hatarini. Kisha akaelezea mazingira ya kipekee yaliyokuwepo katika chumba cha upasuaji cha Rais Nelson. Yalikuwa ya amani, utulivu na yenye heshima. Wanafunzi walichukuliwa kwa heshima kubwa. Hata hivyo, kufuatia ufafanuzi wa hatua, Dr. Nelson alitarajia kiwango cha juu zaidi cha utendaji kutoka kwa kila mwanafunzi. Mtu huyu aliendelea kuelezea jinsi matokeo mazuri zaidi ya mgonjwa na upasuaji mzuri zaidi vilitoka kwenye chumba cha Dr. Nelson. Hii hainishangazi hata kidogo. Hiki ndicho nimekuwa nikikiona moja kwa moja na kubarikiwa nacho katika akidi ya 12. Ninahisi kama nimekuwa katika mawazo mmoja wa wanafunzi wake katika mafunzo. Rais Nelson ana njia kipekee ya kuwafundisha wengine na kutoa masahisho katika namna chanya ya heshima na kuyainua. Yeye ni mfano halisi wa moyo kama wa Kristo na mfano kwetu sote. Kutoka kwake tunajifunza kwamba katika hali yoyote tunajipata, matendo yetu na mioyo vinaweza kuwa kufuatana na kanuni za Injili ya Yesu Kristo. Sasa baraka kuu ya kumuidhinisha nabii wetu Rais Russell M. Nelson katika maisha yake yote, amekuza majukumu yake mengi kama mwanafunzi, baba, profesa, mume, daktari, kiongozi wa ukuhani, babu na mtume. Alitimiza majukumu haya wakati huo na anaendelea kufanya hivyo kwa moyo wa nabii.
Akina kaka na akina dada, kile ambacho tumeshuhudia na kushiriki leo ni kusanyiko takatifu kinaongoza hata kwenye ushahidi wangu kwamba Rais Russell M. Nelson ndiye msemaji aliye hai wa Bwana kwa wanadamu wote. Mimi pia ninaongezea ushuhuda wangu wa Mungu Baba, wa Yesu Kristo na jukumu lake kama mwokozi wetu na mkombozi wetu katika jina la Yesu Kristo. Amina.